Majina anaitwa Mauridi Mgai wa Kabaka, ni mkazi wa Dodoma, wilaya ya Mjini, kata ya Kizota, kijiji cha Mbuyuni. Bwana, mimi naongelea kuhusu hili tukio lililotokea huku Mbuyuni kwetu. Kwa kweli ni la kusikitisha mno. Tukio kwanza ni la kikatili, ni la ajabu. Umeona? Na hii yote inatokana na kuaminishwa aidha kwa waganga au kutokana na masharti ambayo tunaopewa huku mtaani mbalimbali. Maisha yetu yanakuwa ni changamoto kubwa mpaka tunapoteza watoto zetu, ndugu zetu. Hii inakuwa ni hatari sana katika maisha yetu. Ndugu zangu, serikali tunaomba mtuangalie. Mbuyuni sio tukio moja limetokea, matukio ni mengi yanayotokea kikatili mno, ya kutisha, inatuogopesha. Mtoto, yani mzazi usimwache mtoto nusu saa, dakika moja au dakika mbili, unakuta mtoto tayari ameshafanywa kitendo cha ajabu. Tunaiomba serikali ituangalie, sawa, na ishikilie mkazo hawa watu wanaofanya matukio kama haya, washikiliwe haki za kisheria. Umeona, wachukuliwe haki za kisheria, wakamatwe na sheria ifuate mkondo wake. Lakini utakuta mtu anafanya hili tukio, tunamuona mwaka mmoja tu amekaa magereza, anarudi tena. Kwa kweli tukio limetuuma kama jamii ya Mbuyuni, na ningependa kuwaomba serikali tena kwa mara nyingine. Ndugu zangu, sisi ni wazazi. Ninapozungumzia wazazi, kuna uchungu ambao unatupata. Wewe fikiria image, mtoto wa miezi 6 anafanyiwa kitu kama hichi. Miezi 6. Inasikitisha, inaumiza wazee, inaumiza. Tunaiomba kwanza serikali tuwekee kituo cha polisi Mbuyuni. Kata ya Mbuyuni imekuwa ni kubwa, Mbuyuni ishakuwa ni kubwa, inajitegemea. Mpaka shule tunashukuru imeshaanza hapo, lakini kuhusiana na masuala ya kijamii ya kipolisi, tunawaomba mtuangalie, mtufikirie kuhusu hili swala la kutujengea kituo cha polisi. Inatuuma, matukio yamekuwa ni mengi. Hii ni wiki sasa imefika. Matukio ya kwanza yashatokea, watu wamekatwa mapanga, wamekufa. Tunashukuru serikali inaendelea kufanya uchunguzi wake na kama anavyosikia wameshakamatwa, basi itakuwa jambo zuri. Lakini serikali mtuangalie, hii yote ni kutokana na uhuru umekuwa ni mwingi. Uhuru umekuwa umekupitiliza, mtu tu anakuja from nowhere, hatumjui ni mtu wa wapi, unampa makazi, inakuwa sio vizuri. Na ningependa watu ambao wanaishi na watu ambao wamewapokea tu, hiyo waachane nayo. Inabidi uwe na taarifa zake, huyu mtu katokea wapi, unamruhusu unakaa naye nyumbani. Umeona? Mtu unakuja tu unampokea kwa shida za kibinadamu, lakini mwisho wa siku ndo anafanya kitu ambacho kinakuja kuikosti jamii. Mpaka sasa hivi angalia, tumekusanyika hapa kwa ajili ya mtoto mdogo. Inatuumiza sana ndugu zangu. Tunawaomba sana.
Labda wewe kama mwananchi wa kata ya Mbuyuni unahisi hii inasababishwa na nini, kwamba labda wazazi hawaangalii watoto wao vizuri ama ni mmomonyoko wa maadili?
Huu ni mmomonyoko wa maadili kwa sababu kila mzazi na imani yupo makini na mtoto wake. Hii inatokana na ushawishi, tamaa ambazo hazina maana. Umeona, hatuwezi jua, lakini tamaa ndo nyingi zimesababisha matukio kama haya. Sio Dodoma tu, mikoa mingi hapa Tanzania yanakuja kutokea. Unaambiwa kalete kiungo cha mtoto akafanye tendo la ajabu na mtoto, aidha mzazi, inakuwa ni jambo ambalo halipendezi kijamii. Haya mambo jamani, tuachane nayo jamani, tutafute pesa kwa nguvu zetu, tutafute pesa kwa jasho letu, tuachane na kushirikishwa mambo ambayo mtu anakuambia bwana fanya kitendo hiki ili upate pesa. Haipendezi kabisa, haipendezi.
Asante.
Nashukuru sana.
Uhusiano kati ya huyo mtoto na anayedaiwa amefanyia kitendo wana uhusiano gani?
Huyu mtoto aliyefanywa kitendo hiki amefanywa na mzazi wake mwenyewe wa kumzaa. Mzazi wake mwenyewe wa kumzaa ambaye ndo muhisiwa baba, na mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi, lakini na imani serikali itafuata mkondo wake na itaichukulia hatua na atakamatwa.
Ambaye ndo muhisiwa baba.
Serikali ina mkono mrefu, hata uende wapi, hata ujifiche wapi utakamatwa. Lakini maadili wa Tanzania yanazidi kila wakati, yanaisha, haiwezekani.
Labda baba amefanya tukio hili, labda nyie kama wananchi wa huku mna taarifa zozote kwamba baba na mama walikuwa na ugomvi, labda baba akaamua kulipiza kisasi au amesikia mtoto si wa kwake?
Kuhusu swala hilo kwa kweli, labda uiongelee ndani familia ukaa nayo uongee, labda atakwambia. Lakini matukio kama hayo dadangu, si kwamba ugomvi wa ndani ndio usababishe mtoto mdogo wa miezi 6 hata kutambaa ndo kwanza bado Uje umfanyie ukatili huu mpaka anafariki. Umeona? Kwa hiyo swala hilo liliongelea alihusiani, ni wachache mno. Mtu unakuwa na moyo gani mgumu wa kumfanyia mtoto wako kitendo kama hicho? Kweli? Mwenyezi Mungu atuondolee. Kama kuna balaa basi aiondoe, kama kuna pepo basi aliondoe kabisa.
Sawa.
Kama kuna pepo chafu linanyemelewa Mbuyuni basi liondoke, sio maisha. Haya matukio tulikuwa tunayasikia mbali, sasa hivi Mbuyuni, Mbuyuni, Mbuyuni. Kwa nini Mbuyuni? Na waomba wazazi pia tuwe makini na watoto, tunawasahau sana watoto wetu. Mtu unakuta unakaa kuanzia asubuhi ile saa 4 mmeshaachana na mtoto wako, mtoto wa miaka 3 4, humwangalii. Saizi ukiambia mtoto wako yuko wapi? Yupo kucheza wapi? Tuwe makini na watoto wetu. Matukio yamekuwa ni mengi, ni mengi, ni mengi, mengi. Haijalishi yanatokea upande gani, muda gani, saa ngapi. Tuwe makini na watoto zetu wazee.
Sawa, ukiangalia baba wa aliyefanya hiko kitendo huwa okay, ana matatizo labda ya akili au vipi, au yuko sawa vizuri?
Kwa swala la vipimo vya akili, hapana. Hapana, aidha hujui, sababu sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu na kila mtu ana matatizo yake, lakini sio kumuona, yani actually kwa muonekano wake mtimamu tu, kwanza ni mstaarabu, huwezi amini, huwezi zania kabisa. Huwezi amini na huwezi kuzania kama huyu mtu kweli ndo kafanya hili tukio.
Kwa majina naitwa Tausi Rashidi, ni balozi shina namba 5 mtaa wa Mbuyuni kata ya Kizota. Siku ya jana majira ya saa 3 usiku alikuja bibi akiwa amebeba mjukuu wake, aligongea mlango, nikatoka, akasema kwamba ametelekezewa mtoto na mkwe yake wa kiume. Mtoto ana umri wa miezi 6. Huyo baba wa mtoto alienda kuugonga mlango kwa mama mkwe yake, akamweka mtoto mlango. Akamwambia mama mkwe yake kwamba nimeleta mjukuu wako huyu hapa mlangoni, toka umchukue. Kwa hiyo bibi alipotoka yule baba akaondoka, akakimbia, yani hakumuona. Kwa hiyo bibi akamchukua mtoto, lakini kumuinua mtoto akawa haongei wala hatikisiki. Kwa hiyo akaamua kumleta kwangu mimi balozi. Na alipomfikisha kwangu, nilipomwangalia nikaona kwamba mtoto hayuko sawa. Nijaribu kuamsha haamki, kumtikisa hatikisiki. Kwa hiyo nikampigia polisi wa kata ya Kizota, akasema mtoto tuende naye kituo cha Sento, kituo kikubwa cha polisi. Tumefika pale tukapokelewa, tukatoa maelezo, tukaelekea hospitali kubwa ya General, hospitali ya rufaa ya Dodoma. Fika pale tukapokelewa, madaktari wakampima, wakathibitisha kwamba mtoto alishafariki. Baada ya hapo wakaendelea na vipimo kujua sababu ya kifo cha mtoto. Dokta akatoa taarifa kwamba mtoto amelawitiwa, ni mtoto wa kike wa umri wa miezi 6. Kwa hiyo
Sawa, kama balozi kwenye hii familia ambayo tukio limetokea, ushawahi kupewa taarifa labda kuna kuelewana kwa wazazi wote wa mtoto,
migongano ipo ile midogo midogo ya kifamilia, lakini sio migongano mikubwa au ugomvi mkubwa ambao hakuna. Yaani ni ugomvi tu mdogo mdogo wa familia kawaida.
Na baba wa aliyefanya hilo tukio, je, alishawahi kufanya matukio kama hayo zamani au ni tukio lake la kwanza?
Kwa kweli toka tumjue kwa hapa kwenye mtaa wetu wa Mbuyuni, tukio lake la kwanza. Hajawahi kufanya tukio kwenye huu mtaa wetu, ni tukio la kwanza.
Na alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ni mtu ambaye anafanya kazi, ni mjenzi, anafanya kazi ya ujenzi. Na ni mnywaji wa pombe, lakini sio mlevi ambaye wa kupitiliza, ambaye hajitambui. Ni mtu ambaye baba ambaye anajitambua, anaishi na familia yake. Kwa hiyo sio kwamba hajitambui, ni anajitambua.
Na akili zipo vizuri?
Na akili zake ziko vizuri. Pia vile vile tuseme tutoe kwanza shukrani kwa jeshi la polisi. Jitihada kuanzia jana usiku hawakulala mpaka kumekucha, mpaka hivi leo wamemkamata mtuhumiwa. Tunatoa shukrani sana kwa jeshi la polisi. Toka tukio lilipotokea pamoja nao mpaka sasa.
Na labda mmeanza taratibu za mazishi?
Taratibu za mazishi ni kesho. Tulijaribu kutafuta familia ya huyu mwanaume, huyu baba ambao wako hai, wametoa tamko kwamba ni mazishi. Kwa hiyo mazishi ni kesho.